Angazia swala zima za athari ya mvua ya El Nino, ikizingatiwa kwamba mvua hiyo inatarajiwa sasa huu mwezi wa Oktoba, ambapo baadhi ya maeneo yatashuhudia mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi. Na ili kuchanganua swala hili, tutakuwa tunavuka katika kaunti mbalimbali ambapo wanahabari wetu wameandaa taarifa tofauti kuhusiana na matarajio ya wakazi pamoja na wanabiashara. Na kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet tutakuwa na waziri wa maji ambaye ni Jason Lagat. Atakuwa anatueleza mikakati ambayo tayari kaunti hiyo imeweka ili kuokoa maisha ya binadamu, mali pamoja na mifugo. Tutakuwa naye hapa atakuwa kwenye kipindi, atakuwa anatuelezea mengi zaidi kuhusiana na mikakati ambayo imechukuliwa. Na pia tutakuwa na Hassan Musa, yeye ni mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, yeye anahudumu katika maeneo ya kaunti za Pwani. Atakuwa pia anatuelezea kama shirika la Msalaba Mwekundu wamejiandaa vipi na ni mikakati ipi ambayo imeweza kuwekwa ili kuokoa wananchi pamoja na mali wakati huo wa mvua ya El Nino. Na pia tunamtarajia Pius Masai, yeye ni mtaalam wa masuala ya majanga, tunamtarajia kuwa atafika hapa kwenye studio. Lakini kabla ya kuwahusisha hao wageni, kuna taarifa ambayo mwenzangu Bramwell Bwire ameiandaa kuhusiana na familia zinazoishi karibu na Ziwa Victoria. Tupate taarifa hiyo ya Bramwell Bwire kutoka kaunti ya Kisumu.
Kata ya Nyalenda Ba katika eneo bunge hili la Kisumu ya Kati. Hii ndo taswira ya mambo jinsi ilivyo hapa. Bado zile mvua za El Nino hazijafika, japo hawa wenyeji wanatabu sana wanavyokuja kusema nasi hapa. Hapa hili ni boma lao, tayari lishamezwa na mvua, tayari yale maji yashawasakama katika boma hili lao na wanahangaika, japo zile mvua za El Nino tunavyoelezwa kwamba hazijaanza, hatujui kama zitafika ama itakuwa tu mvua ile nyingi kupita kiasi cha kawaida. Lakini niruhusu niseme nao watueleze hali hii imekujaje, wakajipata katika eneo hili, na taswira ya mambo jinsi ilivyo imeweza kuathiri shughuli zao kwa namna ipi. Nianze na huyu mzee hapa. Babu, utatueleza jina. Acha tuanze na huyu kijana hapa, atatueleza jina lake nani na labda hali hii imempata vipi na wanaomba nini serikali iweze kuwafanyia kabla mvua hizi za El Nino. Karibu sana, tueleze jina lako nani na labda hali hii imekujaje mpaka mkafikia hapa nyumba zenu zishamezwa na maji.
Shukran. Mimi kwa majina mimi naitwa Alexander Juma ama Saitoti. Hii maji inatusumbua sana manake hii mvua ikinyesha vizuri hii maji inatuua kwa sababu kuna hiyo River Nyamasaria hiyo. Hiyo River Nyamasaria ikiwa na maji juu sasa inaingia hapo kwa hiyo Aleora. Kuna bridge nyingine hivyo. Sasa hiyo maji ndio inatambaa ikikuja huku. Sasa ikikuja huku inatambaa mpaka kwa area yote. Sasa hakuna mahali tunaweza kuenda, hakuna vile tunaweza kufanya. Sasa tulikuwa tunaomba serikali atusaidie manake hatuna chochote ya kutufanya. Hakuna vile tutafanya, hakuna chenye tutafanya. Manake serikali ndiyo inaweza kutusaidia. Kuna wakati huo anaitwa Shakil Shabir alikuwa anatutendia hapa vizuri. Sasa wakati alipelekwa huko Nyando hakuna vile tunaweza kufanya. Sasa tulikuwa tunaomba Ron na Were, tulikuwa tunaomba atusaidie, atuzibie hizo mahali penye zinatoa maji, manake hapa ukiangalia huku kuna mashamba. Sasa hii tunalia hali ya njaa. Hapa tunaweza kulima, tunaweza kutoa chakula yote inaweza kutoka hapa. Sasa hii maji ndio inatuharibia sana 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 sana. Manake ukiona hata huku kote hivi, huku kuna shamba za watu hivi. Sasa hakuna vile tunaweza kufanya manake maji imetuvimba hapa.
Na labda nikuulize, wametangaza kwamba mvua za El Nino zinakuja, nyinyi kama wenyeji mmepata msaada wowote kufikia sasa kutoka kwa serikali, ama labda wamefika kuambia, kuwahamasisha kuhusu mvua zile?
Haswa bado hata hatujaona serikali yoyote akitembea hivi ama mwanasiasa yoyote ili atusaidie tufanye hivi na hivi. Hatujaona hata. Aha.
Na labda kwa boma hili lenu hapa mnaishi watu wangapi, na labda haya maji yameingia kwa nyumba ngapi?
Hapa tuko watu kama 10, tuko watu kama 10 hapa. Sasa huyu mzee wangu huyu, babangu huyu, hana mahali popote anaweza kuenda manake ametegea tu hapa hapa. Akihamishwa na maji hakuna vile atafanya.
Na labda mvua za hapo awali zimeweza kuathiri, labda wakati mvua inanyesha hapo awali kabla hizi za El Nino, mmekuwa mkilazimika kuhama ama mmekuwa mkifanyaje?
Tulikuwa tunahama hapa maji ikikuja mingi, Tunahama hapa tunaenda shule Nanga. Sasa hii watoto wako huko, hakuna mahali penye tunaweza kuenda. Sasa wenzetu pia wanatutusi, maji imewafukuza, sasa mnaenda kusumbua watoto shuleni. Sasa hakuna vile tunaweza kufanya. Maombezi yetu ni moja. Tulikuwa tunaomba serikali atusaidie, atuzibie hizo mahali penye zinatoa maji hivyo hivyo, alafu itusaidie. Manake wasipoziba hakuna vile tutafanya. Mimi na huyu mzee na watu wengine tumeshajaribu kuweka kitu nini magunia na matope hivi, hakuna, bado inatoka. Sasa tukipata tu ile tingatinga hii barabara, kuna barabara hivi inapita hivi hadi huko nini Lamu. Sasa hii barabara ikitengenezwa vizuri hivi, hakuna chenye inaweza kutufanyia.
Ndo taswira tu jinsi ya mambo yalivyo hapa. Labda mwenzangu Dan kama anaweza kuonyesha hapa, ni kwa njia tu kabla hujaingia kwa boma la huyu mzee hapa, na ndo taswira maji yanapoanza hapa yanatapakaa, yanasambaa moja kwa moja. Zile nyumba unavyoziona pale ni nyumba ambazo zilijengwa kutumia mawe, lakini yale maji yamekuja na akaweza kuvunja yale mawe, na sasa unaona mzee yule anaweza ingia kupitia hata hapa kwenye ufa wake na kuingia katika boma lake. Ndo taswira inawapata hawa wenyeji vile vile, wanatashwishi, wana wasiwasi kwamba huenda iwapo zile mvua za El Nino zitakuja kweli hapa, basi watu hawa wote takriban wakazi kama 300 ambao wanaishi katika sehemu hii watalazimika kuhama. Na jinsi alivyosema huyu bingwa Saitoti ni kwamba ile shule ya Nanga ambapo mara nyingi imekuwa ikiwastiri kila mara kunapokuwepo na mafuriko, wanafunzi wako pale. Ni mhula wa tatu ambapo wanafunzi wajitayarisha kwa ule mtihani wa kitaifa, ishara tosha kwamba lazima suluhu la dharura ziweze kupatikana kutoka kwa ile serikali ya kaunti, ambazo vile vile hapo juzi wakati kulikuwepo na lile kongamano la kuweza kuangazia mazingira tabia nchi, kulikuwepo na mgao wa pesa ambao uliletwa kwa serikali za kaunti. Vile vile kuna ule mgao wa pesa ambao unatarajia kudhibiti hizi mvua za El Nino. Wenyeji wanaomba kwamba uweze kutumika vilivyo, waweze kufungua baadhi ya mitaro kwenye ule mto Nyalenda ili maji yale yasiweze kuja moja kwa moja na kujazana pande huu na kisha kusababisha mafuriko ambayo mara si moja yamesababisha ukosefu wa watu vile vile kuweza kupoteza mali zao, mavuno shambani, na hata ikiwa mbaya zaidi watu kuweza kupoteza maisha yao katika eneo hili. Kwa hivyo ni mama ambayo tutakuwa tunasubiri kwa karibu kuweza kuona serikali ya kaunti ya Kisumu itawajibikaje kuhakikisha kwamba hawa wenyeji wananusurika kutokana na madhila ya mafuriko. Kwa hivyo toka hapa katika hili eneo bunge la Kisumu ya Kati katika kaunti hii ya Kisumu, moja kwa moja Agnes, kwako pale studioni.
Asanti sana mwenzangu Bramwell Bwire kutoka kaunti hiyo ya Kisumu. Bila shaka umeweza kutupa taarifa ambayo inaonyesha baadhi ya maeneo, baadhi ya vijiji ambavyo viko karibu na Ziwa Victoria tayari vina kiwango cha maji ardhini, hali ambayo inatoa mazingira yasiyoridhisha na yasiyo salama kwa binadamu kuishi pale. Na kwa sasa bado mvua ya El Nino iliyotabiriwa kunyesha haijaanza. Lakini kabla ya kupata hii taarifa ambayo ilitumwa na mwenzangu Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa, ningetaka Waziri Jason Lagat ambaye ni waziri wa maji katika kaunti ya Elgeyo Marakwet azungumzie kuhusiana na jinsi kaunti yake ilivyo. Jason, iwapo unanipata, umepata hiyo taarifa kutoka kaunti hiyo ya Kisumu, sijui kaunti ya Elgeyo Marakwet hali ikoje kufikia sasa?
Naam, Agnes, asante sana Agnes. Katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet tumeweza kujitayarisha vilivyo kuweza kudhibiti makali ya El Nino, ya mvua kubwa ya El Nino, na tumeweza kuibuni kamati kuu kwa sasa inajiita kwa lugha ya Kimombo Disaster Management and Advisory Committee, ambayo tumeweza kuwa na vikao kadhaa hivi sasa tukiweza kujadili mikakati ambayo inaweza kutusaidia wakati huu wa iwapo kutatokezea na mvua hii ya El Nino. Lakini na tumeangalia vitu kadha wa kadha, hatuiangalii peke yake maneno ya maybe ile tunasema kwa kimombo the side effects of the same, lakini Tumeweza kuiangalia kwa upana mambo ambayo katika zile disasters that zinaweza tokezea, na pia tumeiangalia pia the positive side of hii maneno ya mvua, kuweza kuangalia vile tunaweza waelezea watu wetu kuhusu mikakati ambayo wanaweza chukua iwapo kuna mvua. Inajulikana kuwa eneo la bonde la Ufa hasa Elgeyo Marakwet na makaunti zingine za Elgeyo Marakwet ni it's an agricultural, they are agricultural counties. Na pia tunajua umuhimu wa mvua. Tukiweza kupata mvua pia kuna faida yake, na tunaendelea kuwajuza wakazi wetu umuhimu wa kuweza kufanya hii kitu inaitwa storing hii maji ndio iweze kutumika hapo baadaye, na pia kuweza kupanda zile mimea ambayo ni ya muda mfupi kama miezi 3 hivi ndio waweze kufaidika. Na kama Elgeyo Marakwet tunajua pia tuko na ile 3 ecological zones kama inaita islands, tuko na escarpment na pia tuko na the valley. Na hapo awali miaka kadhaa zilizopita tumeweza kuona maneno ya janga imeweza kuadhiri masehemu kadhaa hapa Elgeyo Marakwet, kama pale Marakwet East katika shule ya upili ya Liter Girls tuliweza kupata maporomoko ya ardhi, that is landslides and mudslides, iliweza kufunika na kuiharibu kabisa shule. Tuko pia na Soy South pia tuliweza pia kuadhirika pia. So kwa hivyo sisi kama Elgeyo Marakwet tumeamua, na katika hii kamati tuko na idara zote zile muhimu kama idara ya environment, tuko na ya roads, tuko na ya lands, tuko na pia tumeweza kuongeza pia national government through departments zile za metrology, tuko na ile ya NEMA, tuko na pia county commissioner, pia tunakaa wote na ndio tuweze kujadili na tukuwe na response ile ya haraka kabisa wakati tukipatwa na hili janga. Na naweza pia kusema tuko pia na Red Cross, pia ni wafadhili wetu, wameweza kukaa chini na sisi na tumekuwa tukijadili tukitengeneza hizi contingency plans kama county ndio tuweze kudhibiti makali ya El Nino.
Aha. Asante kwa hilo waziri.
Na pia yes.
Umeweza kutueleza kwamba tayari kaunti ya Elgeyo Marakwet imebuni kamati ambayo kamati hiyo inahusisha washikadau mbalimbali ikiwa pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na asasi zingine za serikali ili kujaribu kubuni mikakati ambayo inaweza wekwa na kuokoa maisha pamoja na binadamu na kukabiliana na athari ambazo zinaweza shuhudiwa kutokana na mvua hiyo. Nigeuka sasa nielekee katika kaunti ya Kilifi, hususan eneo la Malindi ambapo sasa Hassan Musa yuko pale. Hassan, unahudumu na shirika la Msalaba Mwekundu katika zile kaunti zilizoko katika eneo la Pwani. Kulingana na udadisi wako na ufahamu wako kuhusiana na masuala ya majanga pamoja na mambo ya kuokoa maisha, kaunti zinaenda kwa mwendo unaostahili ama bado zinajikokota ikiwa tayari tumeingia katika mwezi wa Oktoba? Hassan, unanipata? Hassan?
Naam, nakupata japo nilikuwa na tatizo kidogo na network, lakini nafikiri unanipata vizuri sasa.
Sema kwamba wewe kama mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu unahudumu katika zile kaunti za Pwani, Kulingana na udadisi wako na ufahamu katika masuala ya majanga, kuokoa maisha na athari za mvua ya kupita kiwango cha kawaida, je, kaunti hadi kufikia sasa, ikizingatiwa kwamba tumeingia katika mwezi wa Oktoba, zimeenda kwa mwendo unaostahili ama bado zinaendelea kujikokota?
Naam, asante sana Agnes kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza mambo ya El Nino. Ukweli ni kwamba shughuli zinaenda kama tulivyozipanga. Changamoto hazitokosa hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba katika kaunti zote sita katika mkoa wa Pwani zimetabiriwa kwamba mvua itakuwa ni ile ya kupita kiasi. Kwa hiyo lazima tuwe tutaweka mikakati ya kuweza kukabiliana na lolote ambalo litatokea kutokana na mvua hii ambayo imetabiriwa. Na linalo ongeza moyo zaidi katika mkoa huu wa Pwani ni kwamba kaunti zote sita, nazungumzia kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, kaunti ya Lamu na Tana River ikiwemo na hapa Kilifi, zote zimeweka mikakati na mashirika, kwa sababu tumekuwa na vikao vingi sana na washikadau wengine multi agency, tumeweza kuketi pamoja na tukaweza kujadiliana jambo hili. Kwa hiyo kumekuwa na vikao visiopungua vitano katika kila kaunti. Na yanayozungumzwa zaidi ni vipi tutaweza kutoka katika hili tatizo iwapo litatokea, tukilinganisha na mwaka wa 2007, 2018 wakati mvua ilipokuwa ni nyingi. Na nitasema tu kwa sasa hivi kuna ile mipango ya dharura ama contingency plans ambazo kuna kaunti mbili tayari zimeshafanya. Moja ikiwemo ni kaunti ya Tana River imekuwa na kikao na washikadau wengine tukiwemo Red Cross na washikadau wengine, na ikaweza kueleza haswa ni wapi ambapo pengine kutakuwa na hatari kubwa, ni wapi ambapo kutakuwa kidogo kuna uzuri na vipi tutaweza kukabiliana nayo. Lakini kaunti nyingine ambayo inafanya leo tunapokuwa na kikao hiki, kuna kikao kinaendelea leo katika sehemu ya Matsangoni Kilifi, ambapo gavana wa Kilifi akishirikiana na washikadau wengine na sisi Red Cross tunazindua kituo cha Emergency Operation Center ambacho kitaweza kutumika kama kituo cha kuweza kuwasiliana na jamii. Kwa hiyo hii ni hatua moja kubwa sana ambayo inafanywa, na pia leo watazindua ile mipango ya dharura iwapo kutatokea hili tatizo, tutaanzia wapi, tutamalizia wapi, na ni nani ambaye atakayehusika na lipi. Kwa hiyo issue ya coordination hapa na pale itafanyika. Jambo jingine ni kwamba hii mipango ambayo imefanywa na Kilifi na Tana River inaenda kufanywa vivyo hivyo na kaunti ya Mombasa na kaunti ya Taita Taveta na ya Kwale na Lamu kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo hii ni mipango ambayo ipo, na sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu, mbali na kwamba tunaenda kwa multi agency na washikadau wengine kama county government na serikali kuu kama waziri alivyosema, sisi wenyewe kama shirika la Msalaba Mwekundu pia tumechukua tahadhari hizo ndani ya shirika la Msalaba Mwekundu. Na nikisema hivi nina maana kwamba tumeanza kwa build capacity, kuweza kujenga uwezo wa wale watu ambao tunafanya nao kazi, kwa lugha ya kimombo tunasema pengine volunteers ama wale watu wa kujitolea. Tumeweza kuwafunza watu wasiopungua 40 mafunzo ya kuweza kukabiliana na janga la mafuriko. Lakini pia mbali na hivyo kuna ile rescue ya baharini, kwa sababu sasa hivi tumeambiwa kwamba bahari itachafuka, na kama kila mtu anavyofahamu mkoa wa Pwani karibu kaunti zote ziko katika mkoa ukanda wa Pwani. Kwa hiyo tumeweza kufundisha vijana ama watu jinsi vipi wataweza kwenda katika bahari na waokoe watu. Kwa hizi ni trainings ambazo tumezifanya kwa mwezi mzima sasa hivi na bado tunaendelea kuzifanya. Hivi ninavyokuambia tena leo tulifanya hiyo training hiyo Kilifi wiki iliyopita, na tulifanya Kwale pia wiki iliyopita, na wiki hii tuko Lamu, na tutaendelea tena na Tana River na sehemu nyingine ambazo Taita Taveta zamani wamefanya pia. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo tumeiweka, lakini zaidi ni kwamba tukiangalia historia mwaka 2007 na mwaka 2018 tulipata watu zaidi ya familia zaidi ya 12,000 ziliathirika. Okay? Na ikawa tuna changamoto ya vile vifaa vya kuweza kuwastiri kama watakuwa katika zile kampu ambazo watakuwa wameenda. Kwa hiyo safari hii tumefanya preposition, tumeweza kuchukua hivi vifaa na kuvipeleka katika zile kaunti ambazo ziko katika hatari zaidi, moja ikiwa ni kaunti ya Lamu, kaunti ya Tana River. Kwa hiyo tumeanza kupeleka vifaa hivi mapema, na kwa sasa hivi tushapeleka vifaa vya familia zaidi ya 1,000. Ina maana kwamba ikiwa kutakuwa na kama tarpaulins, mosquito nets, all this tumeweza kuzipeleka katika vituo hivi ili isiwe ni shida wakati mvua inatokea, pengine huwezi kutoka kaunti moja kwenda nyingine, ikawa lazima ufuate vitu Mombasa ama vitu ufuate Malindi, unataka kwenda Lamu. Kwa hiyo tumevipeleka kule Lamu ili kusiwe na tatizo hilo. Hiyo ni jambo moja tumefanya, lakini la msingi zaidi tumeweza kufundisha watu katika vijiji. Itakuwa si vyema kwa kila siku watu wanaenda kufanyiwa vitu na wenyewe wana uwezo wa kufanya hili jambo. Kwa hiyo tumetengeneza ile community disaster management committees katika kila kaunti. Tumeweza kufundisha watu haswa zile sehemu ambazo tunatarajia kwamba pengine zitaweza kuwa na athari kubwa. Kwa hiyo tumeanza kufundisha hao watu vipi wataweza kutoka katika sehemu hatari na waende sehemu juu, na watahamasishana vipi wao wenyewe kabla Red Cross haijakuja, kabla kaunti haijakuja, ama mshikadau mwingine yeyote hajafika, ili waweze kuchukua tahadhari zile mapema zaidi. La jingine ambalo tunaweza kufanya ni early warning information, kwamba tunawaambia mapema, jamani, msisubiri hizi habari tunazozungumza za El Nino. Ni vizuri kwamba safari hii nchi nzima inajua kwamba kuanzia mwezi huu wa 10 tutakuwa na mvua. Kwa hiyo kuna watu mpaka sasa hivi, amini usiamini, hawajaamini. Okay. Kwa hiyo sisi tunasema iwe litatokea ama halitatokea, vizuri kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tunaenda kutafuta wale jamii, tumeanza kuenda kuzungumza na community na jamii, kuambia kwamba hili jambo likitokea tunaenda wapi. Isiwe tena mifugo itakwenda, mali iende, na wewe pia mwenyewe uende. Pengine lile shamba litakwenda, lakini ni vizuri wewe mwenyewe uchukue tahadhari ya kuweza kufanya hilo jambo. Alafu jambo jingine ni kwamba kuna zile sehemu ambazo zinahitaji kutumia chombo.
Na wakati Hassan, nikuulize, wakati katika huu utoaji wa habari, utoaji wa maelezo, kuhamasisha jamii, umeeleza vizuri kwamba munaenda kwenye vijiji kuwafikia wale wananchi. Kumbuka kwamba iwapo hii mvua itanyesha kulingana na jinsi ilivyotabiriwa, wanafunzi bado watakuwa shuleni, shule hazitakuwa zimefungwa kwa likizo ndefu. Je, mnazuru shule kutoa pia ufahamu kwa wanafunzi ili iwapo mvua itakuwa inanyesha wakati bado wanaenda shuleni, ni hatua zipi wanazofaa kuchukua ili kujikinga na kuwa salama?
Naam, sijui kama samahani, network yangu kidogo ina shida.
Aha,
Agnes, bora niuliza kuhusu shule.
nilikuwa nauliza kwa sababu umeeleza vizuri kwamba mumeanza kutembea kwenye vijiji tofauti ili kuelimisha jamii, kuelimisha wanakijiji kuhusiana na jinsi ni hatua gani wanafaa kuchukua ili kuweza kujikinga wakati wa mvua hiyo, kwa sababu kulingana na jinsi ilivyotabiriwa, mvua hii itanyesha wakati bado wanafunzi watakuwa shuleni, hawatakuwa wamefunga kwa likizo ndefu. Mnazuru shule tofauti pia kutoa maelezo kwa wanafunzi.
Naam, asante. Hii ni sehemu moja muhimu sana. Tumeanza kwa uchache, lakini nafikiri iko haja ya kuweza kwenda katika shule. Tumeanza katika zile Red Cross Club kwa sababu kuna shule fulani ambazo sasa hivi zina Red Cross Clubs. Kwa hiyo tunakwenda katika zile shule kuhamasisha na kuelezea kuhusu athari hizi, kwa sababu wale ambao watakuwa wamefunga shule ni sawa, lakini kuna wale ambao watakuwa katika mtihani na pale wanapoishi ni mbali, especially ya Tana River. Sehemu ya Tana River ni sehemu ambayo mtoto anaweza pengine kwenda kilomita 5, kilomita 6 kutoka pale anapoishi na anapoenda shule. Kwa hiyo hawa pia tumeanza kufikiria ni mikakati gani, na ndiposa tukachukua hatua ya kwenda kufanya service zile boti zetu zote ambazo tuko nazo. Kwa sasa hivi tuko na boti moja Kilifi, boti moja Tana River na boti mbili zamani Tana River na ziko nyingine mbili Lamu. Hizi zitaweza kusaidia iwapo utakuwa na changamoto kama ile, na nina imani pia county government na serikali kuu itaweza kufanya hivyo. Lakini tumeanza kuhamasisha vijana katika shule ni jinsi gani wataweza kukabiliana na hili. Lakini kuna kitu